My name is Otto van der Westhuizen, and I am representing The World, which is the largest residential ship, and we plan to visit Mafia Island next year in March, and we're very excited to visit. And I believe my visit comes at a very good time, because you just had your festival on Mafia Island to promote and present this beautiful part of the world to the world outside. So I'm pleased to inform you that we will be visiting, bringing a ship into port, and we will be here next year, March, towards the end of March, for a full day to show our people on the ship this beautiful island and provide them with all the activities that this island has, such as the diving and the snorkeling, and also to experience some of the local cultures, introduce them to the people and for them to have a look on the island and the beautiful beach. The treatment we've been receiving here on Mafia Island, we're very excited to bring our people here to show them the beautiful island and everything that it's got to offer.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniagiza kumpokea mgeni. Ofisi yetu imepokea mgeni kutoka Afrika Kusini. Amekuja kwa lengo baada ya kuona festival namna ilivyofanyika, Mafia Island Festival iliyoisha majuzi, wameona ni vema nao pia waje kushuhudia yale ambayo yanapatikana kwenye kisiwa chetu cha Mafia. Lakini ujio wake ni kuja kuona miundombinu kwa ajili ya kuleta meli kubwa ambayo itabeba watalii zaidi ya 150 itakayokuja mwakani mwezi wa tatu. Kwa hiyo haya ni matokeo. Sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tumeamua kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Royal Tour, na sisi upande wa Mafia tumefanya Mafia Island Festival ambayo imesikika Tanzania na nje ya Tanzania, na matokeo yake tunaanza kuiona mapema. Leo hii tumempokea mgeni Mr. Ottovan kutoka Afrika Kusini, ambapo wao watakuja na meli yao inayoita The World Residence of Sea ambayo itabeba wageni zaidi ya 150. Watatarajia kufika mwakani 2024 mwezi wa tatu, italeta wageni zaidi ya 150. Hivyo ni waombe wana Mafia, kama ukarimu tuliowaonyesha wageni wetu kipindi hiki cha festival kwa kuwakaribisha vema, tumewakarimu na tumewapa huduma mbalimbali, basi ukarimu huo tuendelee kuufanya hata pale ugeni huo utakapokuja, wageni wa nje wanakuja ukiona kisiwa chetu cha Mafia. Hivyo matokeo chanya ya Mafia Island Festival yanaanza kuonekana asubuhi kabisa. Kwa hiyo haya ni madogo tu, yako mengine makubwa zaidi yanakuja. Wadau, wafanyabiashara, wamiliki wa hotel, watu wanaomiliki makampuni ya usafirishaji wajiandae kwa ajili ya kupokea wageni. Mafia tulitaka kuifungua na Mafia imefunguka.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.